Wangu ni yule Exavery appler broker, wauzaji wa viwanja, nyumba na mashamba. Hii tupo Chanika mwisho stand kama unavyoona majirani wapo. Ni sehemu ambayo ipo katikati, hivi ni viwanja. Usiseme ni polini, hapana, hapa ni mjini. Hapa ni Chanika mwisho, mtaa unaitwa Videte. Viwanja vipo vinauzwa bei simple tu. Milioni 2,800,000. Ila mazungumzo yapo. Viwanja ni vizuri, vimependeza, vina mwalimwali. Majirani wapo kama unavyoona. Majirani ndio hao. Wamejenga. Umeme upo, kila kitu kipo. Ni juu, yani mvua ikinyesha wiki mbili wewe tu hamna haja, hamna shida ya maji. Maji ya twami na wala maji ya ajai. Hutojuta. Ni mimi Exavery appler broker. Ofisi zetu zipo karibu na baa kubwa inaitwa Butiama, Chanika mwisho stand hapa. Kama unavyoona kiwanja kinaanzia hapa, kinaanzia kwenye jiwe hili hapa hadi kwenye jiwe ile kule, kinashuka hadi pale chini na kinafika hadi pale chini tu. Hapa ni juu, ni juu, sio bondeni, hakuna maji. Yaani tunasema kwamba kazi zetu sisi huwa ni za uhakika. Ukifanya kazi na Exavery appler broker Chanika mwisho stand, hutokosea, hutojuta na kupa vitu vya uhakika. Sikupeleki bondeni. Ni bora nikwambie ukweli tu. Sikupeleki bondeni na kuleta juu juu kwa juu, tunasema juu kwa juu, aliyoko juu mfuate huko huko juu. Kazi za uhakika. Njoeni tuzungumze, mazungumzo yapo na pia ofisi zetu zipo, kila kitu kipo. Ni mtu wa vitu vya bei simple. Simple kabisa. Mungu awabariki huko mliko. Msisahau kuja kununua viwanja ndugu wadau wangu. Viwanja vipo ni vingi tu. Vipo juu. Usiangalie bei, angalia umuhimu wa kitu. Ni bora ununue kitu cha bei kubwa uishi kwa amani. Usinunue kitu cha bei ndogo kikaanza kukusumbua. Karibuni sana na Mungu awabariki, tuseme amina.